Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu yani nifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Nilitoka uvimbe mara kwanza, nikaenda hospitali, wakanifanyia upasuaji, wakasema ni uvimbe wa kawaida. Baada ya kukaa kama kwa mwaka hivi, ukatoka uvimbe mwingine. Nilivyoenda hospitali kufanyiwa, wakashauri tupime kwa sababu ulikuwa umeshaanza kuwa na katumia kemo kama gharama unavyozijua, kemo ni ya ghali, kila mzunguko mmoja ulikuwa unahitaji 500,000. Kwa hiyo tuliuza vitu vingi vikiwepo na viwanja, niliuza vyarani vyangu, friji, vitu vyangu vyote vya dhahabu, nini vyote niliuza.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Global Jamii, sehemu pekee ambayo tunakutana na Watanzania wenzetu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali, na hii leo tumepata nafasi ya kukutana na mama yetu, dada yetu, Mtanzania mwenzetu Chausiku Habibu ambaye ana changamoto ya saratani ya titi. Kuna mengi magumu ambayo anayapitia kutokana na tatizo hilo, lakini yeye mwenyewe tutapata nafasi ya kuzungumza naye, atatueleza mengi zaidi. Na safari hii au kumfikia dada yetu huyu imewezeshwa na TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi kuwasaidia au kuzisaidia jamii zetu za Kitanzania. Jina langu ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Karibu sana. Pole sana na matatizo.
Asante binti yangu.
Nimesha kutambulisha, pengine mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi na ni mwenyeji wa wapi?
Mimi nina miaka 52 na ni mwenyeji wa Tanga. Nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga na mpaka sasa hivi bado naishi Tanga. Ndiyo.
Kwa hiyo Tanga ndo sehemu yako ya ambayo unaishi na kufanya shughuli zako tofauti tofauti.
Ndiyo.
Kabla ya tatizo hili ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kabla ya tatizo hili mimi nilikuwa nauza biashara ndogo ndogo, tuseme ni mjasiriamali mdogo. Nilikuwa nauza askrimu, nilikuwa napika maandazi, uji na nilikuwa pia ni fundi cherehani. Ndiyo.
Na shughuli hizo umezifanya kwa muda gani?
Muda mrefu kidogo, toka nilivyopata wale watoto. Sikumbuki ni miaka mingapi lakini ni muda mrefu. Ndiyo.
Pengine umeolewa, yani unaishi na mume wako na watoto au imekaje kwenye upande huo?
Niliolewa lakini sasa hivi naishi mwenyewe. Ndiyo.
Unaishi mwenyewe kwa maana na watoto wako?
Mimi na watoto wangu.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili wa kike watupu. Ndiyo.
Wa kwanza na umri gani na wa mwisho ana umri gani?
Wa kwanza ana miaka kama 27 na wa pili ana miaka 19. Ndiyo.
Wanasoma?
Wa kwanza hapana, hasomi, ila wa pili aliishia form 4. Tulishindwa kumuendeleza kutokana na changamoto ambayo naishi nayo. Ndio.
Amemaliza form 4 mwaka gani?
Amemaliza form 4 mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio.
Kwa hivyo hakupata nafasi ya kuendelea na masomo.
Hakupata nafasi ya kuendelea masomo na nilishindwa kumnunulia chuo. Kwa sababu maksi zake alizopata, kama nikimnunulia chuo anaweza akaenda shuleni, lakini nilishindwa kutokana na kwamba sikuwa na pesa na ndio hii shida ilikuwa imenianza.
Amepata division ngapi form 4?
Amepata 20, wanaita 4 ya 26.
Na yeye ndoto yake au matamanio yake alitamani kwenda kusomea kitu gani?
Yeye alikuwa anataka kuwa mwanasheria, lakini baadaye akasema akipata kozi yoyote ndogo ambayo itaweza kumwendesha kama ualimu wa chekechea au management ataenda kusoma ili aweze kujikimu yeye pamoja na mamake. Ndio.
Pengine ulijaribu kufuatilia labda kwa kule Tanga kutokana na kitu ambacho anakihitaji, gharama zake zilikuwaje?
Nilifuatilia kama ualimu wa chekechea walisema ni 700,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo, nikaa nimeshindwa kuzilipia hizo 700,000.
Pole sana.
Asante.
Na huyu mtoto wa kwanza?
Huyu mtoto wa kwanza yupo, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya ashapata mtoto na yeye. Kwa hiyo yupo tu. Ndio.
Na yeye anajishughulisha na nini?
Hawezi kufanya chochote kwa sababu hajui kusoma, hajielewi, kazi tu labda za nyumbani. Ndio. Hata kumtunza mtoto wake hawezi. Ndio.
Ana changamoto gani kiujumla ambayo inapelekea kushindwa kujimudu yeye mwenyewe pamoja na mtoto wake?
Ana upungufu wa akili.
Ana afya ya akili.
Ana afya ya akili. Ndio.
Na baba wa watoto yeye yuko wapi?
Baba ya watoto yuko Pwani Kisarawe, anaitwa Bakari Kipupwe, ndo mwenye watoto hao.
Pengine anakusaidia kwenye malezi?
Hapana, aliwaacha wale watoto toka mmoja akiwa tumboni na mmoja akiwa na miezi sijui ni mingapi, sikumbuki. Ni miaka sijui ni mingapi. Mpaka leo hajawaona. Ina maana ni miaka 19 sijaonana naye.
Na wala hamna mawasiliano yoyote.
Hatuna mawasiliano yoyote.
Tatizo au changamoto ambayo inakukabili sasa hivi ndo tulizungumzie, pengine chanzo chake kilianzaje, kitu gani ambacho kilipelekea ukatoka nyumbani mpaka ukaenda hospitali kupima na kuambiwa sasa una saratani ya titi?
Nilitoka uvimbe mara kwanza, nikaenda hospitali wakanifanyia upasuaji, wakasema ni uvimbe wa kawaida. Baada ya kukaa kama kwa mwaka hivi ukatoka uvimbe mwingine. Nilipoenda hospitali kufanyiwa, wakashauri tupime kwa sababu ulikuwa umeshaanza kuwa na rangi ambayo wanaielewa yeye, wakasema sio nzuri. Kwa hiyo baada ya kupima nikakutwa nina saratani. Baada ya kukutwa na saratani tukapewa rufaa kule ili tuje Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tulipofika Muhimbili, gharama zake kama unavyozijua. Nikaanza kwenye kemo, kwanza nikaanza kwenye vipimo, tukakipima tena kile kipimo akakubali kwamba si kule tuliambiwa ni vimelea. Lakini walipofika hapa akasema sio vimelea, ni ugonjwa kamili na ishakuwa na namba. Kwa hiyo wakasema tuna nini, tutumie nini kemo. Katumia kemo kama gharama unavyozijua, kemo ni ya ghali, kila mzunguko mmoja ulikuwa unahitaji 500,000. Kwa hiyo tuliuza vitu vingi vikiwepo na viwanja, niliuza vyarani vyangu, friji, vitu vyangu vyote vya dhahabu, nini vyote niliuza kwa ajili ya kujitibia. Tukaenda kwenye kemo tukamaliza, nilienda mizunguko 6. Nilipomaliza kemo nikaingia kwenye mionzi ambayo ilikuwa ni mizunguko 16. Nayo tumeenda nikawa nimefanikiwa kumaliza. Sasa kinachonifanya mpaka yani niwe siwezi kuishi, naishi na wasiwasi na nini, niko kwenye homotherapy ambazo ni hizi dawa. Hizi dawa natakiwa nimeze kila siku, inaenda kwa Mungu. Na hichi kidonge kimoja ni shilingi 10,000 mpaka shilingi 8,000. Kwa hiyo gharama ndo inanishinda. Na gharama kunishinda sina ni pa kupata, kwa sababu ndugu zangu wamenishika mkono, familia yenyewe bado ni maskini na bado mimi sasa hivi natunzwa na mdogo wangu. Kwa hiyo ndo nimekuja kuamua kuomba misaada kwenu kama mtaweza kunisaidia.
Na unatakiwa kumeza vidonge vingapi, yani kwa muda gani?
Natakiwa kumeza kidonge kimoja kwa kila siku kwa muda wa miaka 10. Yani kuanzia, yani sasa hivi nimeshameza miezi 3. Hiki hapa ni cha 3. Kwa hiyo na meza hivi vidonge, nimeambiwa bora niache kula lakini nisije nikaacha vidonge. Kwa sababu saratani yangu imetokana na mimi mwenyewe, ambazo homoni zangu zinakuwa zimejizalisha ovyo, na ndio nikapewa hizi dawa ili kucontrol. Ina maana nikiacha mauvimbe bado yatanirudia na bado nitaendelea kukatwa katwa kila sehemu. Kwa hiyo nimeambiwa bora niache chakula kuliko ni kukosa dawa. Ndio.
Na uvimbe ulikuwa unajirudia katika eneo gani la mwili?
Ni titi. Ina maana nimefanywa upasuaji wa titi na nimetolewa titi. Ina maana naishi na titi moja. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Watanzania wanakutazama sasa hivi, zungumza nao, ni lipi hasa hitaji lako kutoka kwao?
Mimi nahitaji kama ningepata mfadhili wa kunifadhili hizi dawa. Kama kuna wengine watatokea wafadhili, naomba wanifadhili cherehani na friji ambavyo itanisaidia, kwa sababu mimi nakaa karibu na shule. Labda vitanisaidia kwa sababu sasa hivi nimeambiwa nisikae kukaribia moto kutokana na hii shida, kwa sababu mionzi na kemo ni vitu ambavyo vinaingiza moto mwilini. Kwa hiyo yale mambo ya zamani sijui kupika uji nini nini, wameniambia ni stop. Kwa hiyo kwa sababu ile ni ice cream, naweza kugandisha nikabeba dumu nikapeleka shuleni kwa ajili ya mahitaji ya kula na mahitaji mengine madogo madogo. Hicho ndio.
Pole sana.
Asante.
Ndugu jamaa na marafiki wana mchango gani kwenye changamoto ambayo unapitia mpaka sasa hivi?
Nashukuru ndugu zangu wamenibeba, kila mtu amejibeba kadri ya uwezo wake. Nashukuru wamenisaidia michango na nini, lakini kama unavyojua familia zetu wamefikia njiani, wamekwama kutokana na ugonjwa ni wa muda mrefu. Ina maana toka nianze matibabu sasa hivi nimeshamaliza mwaka na bado naendelea kutibiwa. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi madaktari wamekuambia nini au wamekushauri nini kwa maana ya upande wa matibabu itakuwaje mpaka sasa hivi baada ya mwaka mmoja wa matibabu?
Sasa hivi natakiwa kuhudhuria kliniki kila baada ya miezi 3 na nisiache kumeza dawa. Na pia natakiwa kula vyakula ambavyo vinaongeza wanaita CD4 kinga, kwa sababu wanasema hizi dawa zinarudisha kinga nyuma na zile dawa nilizotumia mara kwanza zinarudisha kinga nyuma. Kwa hiyo kuna vyakula maalum ambavyo natakiwa nile kama mboga, ubuyu, sio yani vitu ambavyo matunda kwa kila siku. Yani ipo hivyo.
Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho ulitamani kuzungumza na Watanzania na Wasamaria wema ambao wanakutazama sikukupa nafasi ya kukizungumza?
Mimi ninachozungumza, naomba tu msaada kwao, wanisaidie. Na wale wote wanaoishi na saratani naomba wasikate tamaa. Saratani inatibika, nilikotokea mbali mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo wote wanaojihisi waende mapema hospitali watapata matibabu.
Pole sana.
Asante binti. Yaani mimi kiukweli nateseka sana kwa hii hali nilokuwa nayo. Ninawaomba Watanzania wema, mashirika na wenye moyo wa kuguswa na hii shida yangu, naomba mnichangie kwa namba ya simu niliyokuwa nayo ni 0712581232. Jina litatoka Samira Mfaume, na nyingine ni 0715102494. Ili jina litatoka Amina Habibu. Huyu Amina Habibu ndio mdogo wangu ambaye ananitunza kwa sasa hivi. Ndio. Naomba msaada wenu kila atakayeguswa na hili jambo. Naomba msaada wenu Watanzania wote wenye mashirika, wenye uwezo wowote, kwa sababu hizi dawa ni ghali na mimi sina uwezo wa kuzipata kwa kila mwezi. Kwa hiyo yani chochote kilichokuwepo ili niweze kupata hizi dawa. Ni hicho tu, nawashukuru na ninawaomba mnisaidie.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Kama ambavyo umemsikia Mtanzania mwenzetu Chausiku, kile ambacho amekizungumza kikubwa na uhitaji wa kuweza kupata dawa ambazo zitamwezesha kuendelea na maisha yake kama ambavyo tulivyo mimi na wewe. Unaweza kumchangia chochote kile kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini, na kama utaweza kumfariji kwa chochote kile, basi utaweza kumpigia simu au utaweza kumtumia chochote kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia. Jina langu ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Kipekee ni shukuru sana taasisi ya TOSOF kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kwa kuendelea kuzisaidia jamii zetu za Kitanzania. Unaweza kuwatafuta zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la @TOSOF, lakini pia unaweza kuwapigia simu moja kwa moja ukiwa na uhitaji wa chochote kile kupitia namba zao za simu ambazo zinapita hapo chini. Nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.